Ni kweli tunasema kwamba kwa kweli mikopo umiza ni mbaya sana na imeingiza walimu wengi kwenye matatizo. Asilimia kubwa ya walimu ambao tunaona hapa ni wachache, lakini tungetembelea maeneo mengine tungeona kwamba mambo yanayopata walimu ni makubwa sana kiasi kwamba wengine wameshtakiwa hata kwenye mahakama, wengine wamepelekwa vyombo vya sheria, kiasi kwamba wameshindwa kumudu, hata wengine wadiriki kuacha kazi. Kwa kweli hali ni ngumu, na mkuu wa mkoa kweli alivyoeleza ni nzuri, na tungependelea zaidi NMB ingeenda vijijini huko kuelimisha watu, kwa maana kwamba walimu wapate mwanga kwamba wakope NMB, kwa sababu haiwezi kuwadhalilisha na kuwapeleka kwenye maeneo ya sheria au kushtakiwa mahala popote.
Ni kweli mikopo ya kausha damu inatesa sana walimu. Walimu wengi wanaingia kwenye matatizo makubwa kutokana na kuingia kwenye mikopo hiyo ya kausha damu. Mkuu wetu wa mkoa ametushauri vizuri, amesema kwamba tutumie kile tulichokipata, tutumie kulingana na tutumie matumizi yetu yaendane na kipato tunachopata. Kwa hiyo nawashauri walimu wenzangu, tuepuke kwenda kwenye mikopo hii ya kausha damu, inatesa sana walimu, inatudhalilisha. Tutumie kile kidogo tunachokipata basi tuweze kukipangilia vizuri ili tusiweze kuaibika na tuweze kuitetea fani yetu ya ualimu.
Kweli kuna mikopo ya aina nyingi, lakini kuna mikopo ya mtaani, kuna watu wanakopesha fedha kwa riba kubwa na vigezo vikubwa wanavyovizingatia ni wanataka mtu aache kadi pale na namba ya siri. Hiyo sasa inampelekea mtumishi kuwa mnyonge siku zote, akisubiri kwamba kila mshahara ukitoka wao wachukue fedha zinazobaki ndo wampatie muhusika. Sasa ile inawaumiza sana watumishi wengi. Inafika mahali mpaka mtu anakuwa mnyonge, hawezi tena kufanya kazi zake ipasavyo. Anakuwa muoga wa kukimbia kimbia, kujificha, hafanyi tena kazi yake vizuri. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo linajitokeza sana. Kwa hiyo tunawaasa watumishi wengi wajiunge na benki zetu hizi za NMB au CRDB kuchukua mikopo ambayo ni halali. Nafikiri ni kutokana na mshahara mdogo pia. Kipato kidogo hicho kinasababisha mpaka sasa wanashindwa kutimiza majukumu yao. Ni sawa kwa kuwashauri, tunawashauri walimu hivyo, lakini inategemea mtu mwenyewe anashindwa kukidhi mahitaji yake. Ana watoto wanasoma, labda saa zingine ana ndugu, wazazi wake pia wanamtegemea, maisha magumu ya kijijini, hana kipato kingine, hana mashamba anayolima. Kwa hiyo hana kipato kingine zaidi ya ule mshahara na hawezi tena kufanya chochote. Usikute amekopa akajenga, hajamaliza kujenga huku anadaiwa. Kwa hiyo anajikuta ili aweze kujihudumia inabidi aingie tena kwenye mikopo ambayo inamletea shida baadaye.
Kweli mikopo hii imekuwa ni changamoto sana, hasa kwetu sisi walimu. Maana kama alivyosema mkuu wa mkoa, kuna walimu wanaacha mpaka kadi kwa hao watu, which means hata mshahara ukiingia, yule mtu ndiye anachukua kwanza, akuachie wewe hicho atakachokiacha, ndio ukachukue kutoka kwake. Ni changamoto. Kulikuwa na changamoto nyingi, hata utendaji wa kazi wa mwalimu unakuwa ni changamoto. So kama mtu anafanya kazi alafu hana mshahara, amekopa, na inaweza inafika sehemu mwingine anakopa, anaenda anafanya kwenye vitu ambavyo havizalishi sasa hata hizo hela. Sababu taasisi hizo ambazo hazina rasmi hazitaki kujua kwamba mwalimu anaenda kufanyia nini fedha hizo.
Nakuta kwa asilimia kubwa watumishi ni waathirika wa hii mikopo, kwa sababu mimi naweza nikasema kulingana na kile ambacho asilimia kubwa watumishi wanapata. Ukiangalia kiwango cha mshahara ni kidogo, kwa hiyo wakati mwingine mtu anajaribu kutafuta nafasi nyingine au sehemu nyingine kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo unakuta inapelekea asilimia kubwa ya watumishi kwenda kukopa katika taasisi nyingine ambazo mikopo yake naweza nikasema sio rafiki kwa watumishi.
Tunafanya kazi chini yako. Mimi nina mwaka wa tatu hapa, hakuna mwaka umepita bila benki hii kusimama na mimi kwenye mradi wa maendeleo. Na miradi yenyewe iko kwenye makundi mawili, elimu pamoja na afya. Wametushika mkono sana. Hata mwaka huu pia kuna package inakuja, nitakufahamisha. Nilikuwa naongea na meneja asubuhi. Kipekee naomba nimshukuru sana sana MD wa benki hii, yule mama kwa kweli ana moyo wa upendo sana, na mimi binafsi amenipa heshima kubwa hapa. Kwa hiyo nyinyi viongozi mliotoka makao makuu, tufikishieni shukurani kwa MD na bodi ya wakurugenzi kwamba wananchi wa wilaya ya Babati tunasema asante sana kwa kila mwaka management yenu kutushika mkono. Asanteni sana. La pili, Benki tunashukuru pia mnapopata nafasi ya kukaa kama na walimu namna hii, sisi kama viongozi wao tunajisikia vizuri, mazungumzo ni afya, na uhakika huu mjadala utakuja na reaction na utazaa jambo fulani ambao labda kwenye utungaji wenu wa sera na maazimio ya siku za usoni mtakuwa mmepata kitu. Kwa hiyo sisi kama watu tunawasimamia walimu, mijadala kama hii tunafurahi, na fikirieni kuja mara kadhaa Babati, kwa sababu mkija naamini hamuondoki hivi hivi. Tunashukuru ni afya, na walimu naamini leo wamefurahi, ndio maana wamekuja kwa wakati, kwa sababu wanaamini mnawaita kwa walio mema. Tumeona video pale, kuna vitu vizuri walimu wanashuhudia. Naamini hata walimu wangu wa Babati huenda wapo, labda hawajapata nafasi tu ya kutembelewa na ile kamera.
Asante. Kwa majina naitwa Queen Kinyamagoa, ni meneja mwandamizi kitengo cha wateja maalum. Miongoni mwa vitu ambavyo sisi kama benki ya NMB ambayo ni benki bora kwa Tanzania, tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kuwasaidia walimu kuweza kujiepusha na hii mikopo ambayo imekuwa ikileta changamoto kwa familia na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo warsha yetu ya leo au ili kongamano litasaidia sana kwenye kuendelea kutoa elimu lakini pia masuluhisho kwa namna ya kwamba kila wakati tumekuwa tukiendelea kufanya maboresho kulingana na hali ya nchi, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo mwalimu wetu na mteja kwa ujumla ataendelea kubaki salama na afya yake ya akili itakuwa ni njema. Asante sana.